Ali Bocco.
Tutawaalika na tunawakaribisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu. Twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana, sema kafikiria enzi za kina Julio, ni zamani ya jana.
Ah.
Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye
Ndio. Naam. Naam. Vipi?
Kadumu wapi?
amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo fainali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club.
Nani?
Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor.
Aha. Bana Edo.
Yeah.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Day ya mwaka huu, John Bocco Adebayor anakwenda kupewa heshima. Kwa maneno machache, Bocco alikuwa ni mshambuliaji, mchezaji na kapteni wa aina gani?
Kwenye ukapteni sio sana kwangu mimi, sikumrate sana Bocco kama captain kwa sababu Bocco alikuwa ni mpole by nature, sio mlalamishi, sio mtu wa kuwanani wenzake kwa sukuma. Yeye alikuwa anaongoza kwa vitendo tu, yaani mtazame yeye kitu anachofanya uwanjani kuipigania timu. Sasa mchezaji mwenyewe utajiongoza kwa kumwangalia Bocco anachokifanya, lakini hakuwa aina wale makapteni wale wa kufoka au kukaripia au kufanya nini, lakini nasikia nje ya uwanja alikuwa anaangalia vizuri sana maslahi ya wenzake. Yani alikuwa anasimamia kwa maana ya unahodha wa nje ya uwanja.
Okay.
Ndani ya uwanja mimi napenda wale makapteni ambao kusema kweli wakali, wako aggressive wakali.
Wako aggressive.
Bocco sio aina hiyo. Ronaldo sio, Messi sio, kwangu mimi sio makapteni wale ambao tuliwazoea kwa miaka nenda rudi ile akina Vieira, kina Roy Keane, kina Gattuso, akina Simeone, wale ndio walikuwa manahodha wale wa Bocco, lakini hawa akina Ronaldo, akina Bocco, akina nani, hata Samatta.
Ndio. Yeah. Captain Ramos.
Si unamuona kwa kusema
So captain mzuri.
yani sio aina ya makapteni ambao tulijua kama ulivyosema Ramos, kina Pepe, wale ndio walikuwa aina tofauti ya makapteni. Alikuwa ni mfungaji mzuri sana. Mimi kitu ambacho nataka niseme kuhusu tukio lenyewe, kwanza nawapongeza Simba kwa kuwaheshimu wachezaji wao wa zamani, lakini hawa wachezaji hawapaswi kuunganishwa hiyo siku, wanapaswa kuwa na siku zao. Sijui umeelewa? Yaani leo kuna testimonial ya kumwaga John Bocco. Na kuna wachezaji wengine wanakuja, wachezaji waliocheza nao Azam, wengine wako Yanga, wakina Shua Boy wale. Yaani inakuwa ni siku ya John Bocco.
Yaani ingeweza kuwekwa hata watu wameenda dina fulani hivi usiku wa John Bocco yani.
Yeah, exactly. Na inakuwa ina kipato chake kwa mchezaji, ujue testimonial, kwa sababu watu si wanalipa pale kwenda uwanjani. Atakuwa huyu kwa upande mmoja labda anacheza na Shua Boy, anacheza na Emilio, watu waliocheza nao wakina Aishi, wachezaji wa nje ya nchi wakina
Watueleze alikuwa ni mchezaji wa aina gani?
Kagere. Inaandaliwa pambano la namna hiyo la kumuaga yeye.
Anapiga mechi moja.
Ya kumuaga yeye, na Mkude naye alihitaji siku yake ya kumuaga yeye kama yeye, lakini sio kuunganisha na tukio la Simba Day. Ingawa kama wamefanya hivyo sio kitu kibaya, ila wenzetu wanafanya John Bocco Testimonial Day, ila wamenielewa vizuri, sio kuunganisha na Simba Day.
Ndio.
Wanafanya hivyo Jonas Mkude Testimonial Day, sio kuiweka ndani ya Simba Day, kwa sababu ile ina kipato chake, ina pensheni yake, ile watu wanakuja pale wanafanyia promotion, watu wanajaa, yeye mwenyewe anapata hela kiasi, anaweza akapeleka hospitalini kwa watu wenye uhitaji au vipi, kiasi anabaki nacho.
Kuna Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekuwa kapteni msaidizi, full captain wa Simba, amepigana sana na timu, ameshinda mataji, ameacha signature pale Simba. Kwa nini unadhani pengine hayuko sehemu ya watu ambao wametajwa kwenda kuagwa kwenye Simba Day. Kapteni kaondoka.
Labda kwa alikoenda, lakini anaenda kuwa active huko alikoenda. Unajua hata Mkude kama anaandaliwa ni kwa sababu ashaachana na Yanga. Unajua na sasa hivi sio tena mchezaji wa Yanga.
Kwa hiyo Mohamed Hussein pengine hajajumuishwa kwa sababu ya huko alikokwenda yani.
Ndio maana wamepata hiyo nguvu ya tayari ni mchezaji active wa Yanga. Ingekuwa ashaachana na Yanga labda baada one season Simba wangeweza kufanya kama cha Jonas. Na unajua wao watakuwa wanamuaga mchezaji wa Yanga. Sijui kama umeelewa vizuri eh?
Wakimuaga saizi.
Yani unamuaga mchezaji anayekwenda Dar es Salaam Young Africans. Afadhali hata angekuwa amecheza ameachana nao. Na unajua haya masuala kwa nchi yetu bado watu hawayakubali.
Angekuwa ameenda Azam.
Unaona wangeweza kufanya hiko kitu.
Kumbe issue ni Yanga.
Kwa nini Edo tusijifunze kwa waliotutangulia kwamba walau mechi ya mwisho akiwa na klabu ambayo amepata nayo mafanikio makubwa itangazwe kwamba jamani, Luka Modric anaondoka ndani ya Real Madrid baada ya kombe la dunia la vilabu.
Issue ni Yanga.
Ile mechi anaagwa Bernabeu vizuri, anakwenda kwenye michuano tayari safari imekwisha ndani ya 18. Edo,
Yeah.
wenzetu ambao wametutangulia, of course sio lazima tuchukue kila kitu kutoka kwao, lakini viko vitu vizuri vya kuvichukua. Mechi za mwishoni mwa msimu wakati wanamalizana na mchezaji huwa inatumika, na hasa mechi ya nyumbani ya mwisho kuweza kumwaga na mashabiki wanajulishwa, anapata nafasi ya kusema kitu chochote na wanamalizana pale.
Yeah.
Huu utamaduni una utazamaje tukiuleta hapa nyumbani?
Osa, kuna vitu vingi katika mpira wetu tunaendesha kisela, hatuendeshi kitaalamu. Yaani kwa mfano hilo unalolisema wewe, kuna hilo la kumwaga mchezaji mechi ya mwisho, alafu kuna hata suala la awards, la tuzo, vyote hatuendeshi in professional ways.
Ndio.
Kwa mfano mpaka Shabalala labda anacheza mechi ya mwisho msimu uliopita au Aucho, watu walikuwa hawajui ndani ya timu yao kwamba wataendelea kuwepo au hawaendelei. Yaani mpaka lile pambano la mwisho limepita, uncertainty.
Bado kuna uncertainties.
Sasa mchezaji wa namna hiyo unamuaga vipi? Tumejua kwamba Yanga wameamua kuachana na Aucho wiki 3 baada ya ligi kuisha. Tumejua kwamba Simba na Shabalala hawataendelea tena wiki 2 sijui baada ya ligi kuisha. Sasa kulikuwa kuna nafasi kweli ya kusema thank you hapo? Kuna mchezaji ambaye mnajua kabisa huyu tumemuuza na mnawatangazia watu kwamba hii itakuwa mechi yake ya mwisho. Hayo bado nayo yote hatujui. Haya, wangemwagaji Ateba na ameuzwa juzi. Ametangazwa jana kwamba hawatakuwa naye Simba. So nadhani kuna vitu hatuviendeshi hivyo kwamba bwana kufika mwisho wa msimu unamwambia hata mchezaji kwamba hatutaendelea au mchezaji anaambia klabu hataendelea, hivyo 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 inakwenda. Haya, issue ya Chama kacheza pale kama boko.
Tena nimetaka kurudi Somba. Moja kati ya majina makubwa hivi karibuni ya ufalme pale Unyamani ni Clatous Chota Chama. Hawa wanaoagwa hawa, Clatous Chota Chama hayupo. Anastahili kupewa heshima ambayo Bocco na Mkude wanakwenda kupewa pale Simba Day.
100% Chama anastahili kwa sababu kuna namna Chama, kuna mechi aliamua, lakini pia Simba imemtambulisha Chama na Chama pia mchango wake ameuwekeza mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba hasa katika michuano ya Champions League barani Afrika.
Klabu bingwa barani Afrika.
Umeona tazama Chama alipokuwepo Simba akaondoka akaenda RS Berkane akarudi tena pale pale. Kama mliweza kumpokea mtu ambaye aliondoka akaenda sehemu akarudi tena akacheza, kuna shida gani huyu mtu mkampa nafasi ya kumwaga walau katika hilo tamasha, kama anavyosema mkongwe, walau kuandaliwe haya hizi siku kibongobongo, inawezekana ikawa bado, lakini Chama sio wa kumwacha kwa sababu mchango ambao ameutoa Simba mpaka sasa anaimbwa, na licha ya kutokuimbwa labda direct, labda anaimbwa indirect, sababu yule aliyekuwepo pale wanasema Chama bwana, yule alikuwa hatari kushinda huyu, mapenati mengi, faulo nyingi, mpaka mpira kutenga. Unajua kabisa hapa indirect kuna mtu anafanyaje, anazungumziwa. Tuache kuangalia mtu ameondokaje, lakini tuangalie ule mchango aliofanya.
Alichangia nini wakati yuko kwenye timu, si ndio?
Exactly.
Kwa hiyo hata kama aliondoka kiubishi ubishi, Lakini sisi tujikite kwenye kuangalia mchango wake.
Mchango wake haujaondoka.
Unajua football, yani wachezaji lazima waondoke. Hata waliokuwepo leo itafika kipindi wataondoka tu, makocha wataondoka, timu ziko pale pale.
Nimeipenda hiyo. Yeah.
Tukiangalia nani kaondoka vipi, basi utakuwa unachagua mtu mmoja mmoja.